Kazi inatia moyo, inaridhisha, inaenda vizuri. Muhimu endeleeni tu kuzingatia ubora kwa sehemu iliyobaki. Finishing ndio macho. Sasa hakikisheni finishing inakuwa nzuri. Sasa kwa mafundi wanaweza kufikiria workshop kwa nini ipendeze wakati atakuja kugonga gonga vyuma. Wewe ipendezeshe kama atafyatulia tofali hapo, atafanya uchongaji, ipendezeshe. Nafundisha mafundi pia kuwa wasafi. Kwa hiyo ifanye tu finishing ambayo itavutia thamani ya fedha ya majengo haya kama ilivyotolewa. Muhimu tu mradi huu tumebahatika sisi Mlowa Bwawani ndio tumepata mradi mkubwa kama huu. Tunatamani tukija hapa tuone wananchi wenye furaha wanaojua thamani ya hiki kitu kilichowekwa hapa. Najua vyuo hivi kila wilaya inatelea chuo kimoja. Katika kata 36 chuo hiki kimoja kimekuja Mlowa. Kwa hiyo jambo mtafsiri vizuri sana kwa wananchi waelewe kuwa wamepata bahati ambayo kata zote 36 haijazipata. Lakini ikichukulia hata katika mkoa kwa sababu tuna wilaya 7, maana yake vyuo hivi vimeenda kwenye wilaya 7. Lakini katika wilaya 7 ni kata 7 tu ambazo zimebahatika kati ya kata 209. Kwa si jambo dogo kupata kitu cha thamani hiki kwenye eneo letu. Lakini tuambie wananchi, ambaye ameleta huu utashi wa kusema kila wilaya ipate chuo yupo, aliyeleta fedha na kuridhia hela hizi zije Mlowa yupo. Ni nani? Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hiyo jambo muambie vizuri wananchi, ambaye anatoka chama gani?